Is by His grace that we are here, and we are here to fellowship with Him. Amen. Amina.
Amen.
Amen. Tutafute vitabu, tafute kalamu, tafute na Biblia zetu tuziweke tayari. When we begin learning, motions huwa zina interrupt mafunzo, so we need to be settled na tukubali Mungu anene nasi. Amen. For those who don't know me, I am George Bwire, na kwa neema ya Bwana natumika kama chombo kunena yaliyo ya Mungu asubuhi ya leo kwetu. So wacha Mungu atubariki sote pamoja takapokuwa tuna coordinate as we learn this morning. Amen. Praise God. We thank God for this year, for God has been with us from the very first day. Amekuwa nasi, na being that the theme of this year is the presence of God to go with us. God has not forsaken us, has not abandoned us. He has been with us in every step of our life. And that is why here we are at such a time to praise His name, to glorify His name, to do whatever we are doing in His house, kwa sababu yuko pamoja nasi. Praise God. Hallelujah. If you think God is not with you, then there is something in your mind that is not divine. Hallelujah. Biblia inasema na mpumbavu anasema God is not in existence. Amen. So if you have something in your mind that tells you God is not with me, then there is something that is not divine in your life. For everything that happens in the life every day just portrays the presence of God in our life. Na hiyo ndio sababu moja tunafaa kuzidi kuegemea katika yeye, kuendelea katika yeye na kumtegemea katika mambo yote ambayo tunafanya katika maisha hii. Hallelujah. Praise God. But if we live the life that today we believe God can, tomorrow we believe God cannot, tomorrow the other day we believe in this situation God can do something, but the other day when the situation becomes worse, we have another mind that maybe our God is not the real God who the Bible talks about. Amen. Praise God. Hallelujah. We should believe that our God lives in us. And every time we are calling upon His presence to go with us, we are not calling imaginations. Amen. Wakati unaanza kuimagine, maybe, wacha tutuite, you don't even understand this presence you're telling God to let go with you. That is one failure of Christian life. Anytime unaanza tu kubahatisha katika mambo ya Mungu, you're failing. Hallelujah. We should be sure with what we do in the house of God. Every day, every time, every moment, we should be sure with what we do in the house of God. Na Mungu atatufikisha mahali ambapo tunaelekea kwa utukufu wa jina lake. Amen. Hallelujah. Today we are talking about the journey or Exodus or motion. Amen. I am a leaf that is not falling far away from the tree. Amen. Niko tu hapo chini ya mti, mti ambao if the presence of God does not go with us, we should not go up from here. Amen. Hallelujah. Praise God. Tunapojifunza kutoka kwa the children of Israel Wakiwa katika kule Misri. Misri hawakujikuta tu, they went there. Wakati walifika kule, mateso yakawa, mahangaiko yakawa, the slavery, all things that happened unto them ikawa. And time came when God decided to come down for their salvation. And the Bible says, "I have heard their cry and I have come to save them from that slavery." Amen. Na wakati huo walipookolewa, ndio tunaanza kuona safari sasa inaanza, safari ya kuelekea katika mji ambao waliahidiwa na Mungu wao. Amen. The land that was promised unto their fathers Abraham, Isaac and Jacob. Wakaanza safari ya kuelekea kule. Amen. Praise God. Amen. So motion is the action or process of moving or being moved. We said we are talking about motion and we are defining motion. Motion is an action or process of moving or being moved. You can say you're moving when there is a step being made, when there is a distance that has been covered, when you have left your position and moved onto another place. That is when you say, "I am moving." Amen? Hallelujah. And this journey of salvation is a journey that requires motion. The life that we are living today is a journey. Amen. We can find that in First Peter chapter 1 verse number 17. Your life is a journey. And because it is a journey, you have to keep moving. Let's read there.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Amen. Let me read kwa Kiingereza, huwa nakuwa na shida kidogo katika Kiswahili. Amen. For it is time for judgment to begin with God's household. And if it begins with us, what will the outcome be? Sorry. It is First Peter chapter number 1 verse 17. It says, "He received honor and glory from God the Father when the voice came to him from the majestic glory, saying, 'This is my son whom I love. With him I am well pleased.'" Amen. Hallelujah. Biblia yangu iko na maneno ndogo ndogo, I don't see well. Amen. I was reading Second Peter, sorry. This is First Peter. Since you call on the Father who judges each person's work impartially, live out your time as foreigners here in reverent fear. Amen. Since this life we are living today is a journey, and we are living in the world that is wicked, we are meant to live with the fear of God in us. Hallelujah. We are meant to live when we have the fear of God so that we can make it up to our destination where we are heading. But without the fear of God in us, we will fail in our way. Amen. Hallelujah.
The Bible says, since you call on the Father who judges each person's work, tunamuita Mungu ambaye anajudge kazi yetu, kila mtu kulingana na kazi yake. We should live with that fear of God in us, in this life that is the journey we are walking. Amen. We should understand that every journey has a destination. Wakati unaanza safari na haujui destination, hauwezi jua kama umepotea. Praise God. Ukianza safari na haujui destination, you cannot know when you're lost. It is only that person that knows his destination or her destination that can know when he is lost. Nitaleta mfano mzuri ya watu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Watu hawa maisha ambayo wanaishi wanaona wako sawa. Haleluya. Na mtu kama huyu hata ukimwambia amepotea, kama hujamueleza amepotea kivipi, hata kuelewa, kwa sababu hajui ni wapi anatoka na hajui ni wapi anaelekea. But for those who know their destination, they are the ones that will know when they are lost. Hallelujah. Praise God. And that is why Jesus came unto us who were lost, na tukakosa kujua kama tumepotea, ndio tupate kujua ni wapi tunaelekea, ndio tupate kufahamu ya kwamba tulikuwa tumepotea na turudi katika njia ambayo ilikuwa sawa. Hallelujah. Praise God. We are talking about motion, the journey. In the journey, we have to walk straight to the path, focusing on where we are heading. Hallelujah. As children of God, those who live today, who have believed in Christ Jesus, we all know our destination. Our destination is not this world. Our destination is not this flesh that we are living in. We have our destination, which is the New Jerusalem, life that is eternal. Amen. So if we know this is our destination, then in this journey that we are moving, anytime tunaona, we have to know na tunajua those principles or requirements that we need to make it to our destination. Amen. Praise God. We all know what God has told us, vile tumefaa kuishi, vile tumefaa kutembea, vile tumefaa kufanya, vile tumefaa kunena, vile tumefaa kufikiria, ndio tumalize safari tukiwa salama. Hallelujah. So when you are moving na ujipate hauendi sambamba na mapenzi ya Mungu na vile Mungu ananena, that is when utaanza kuona this, now I'm getting lost. But if you don't have God in you, the Spirit of God in you, the fear of God in you, katika hii safari utakuwa unaenda tu vile unataka, unaenda vile unataka, unapotea, haujui unapotea, unarudi, haujui umerudi, like you don't know the path to use and the path not to use. You don't know what to do in the way and what not to do. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. We call upon the presence of God to go with us in this year, being our year's theme. Amen. But are we really ready to go with this presence of God? Are we really ready to go with God in this journey? Tukisoma Exodus tukianza pale wakati Mungu anaita Musa, anamwambia hata nimekuita kwa jina kwa sababu nakujua, and I am sending you to go and rescue the children of Israel from Egypt. Na katika hiyo safari mtakapoenda nitakuwa na nyinyi. Alafu tena kule mbele tunapata Mungu anasema there is no way I'm going with you. Why? Because their necks became stiff. Stiff, like ni ngumu, haiwezi geuka. Mungu akikwambia angalia huku, you don't look that side. Akikwambia angalia huku, you don't look that side. Wewe unataka tu kuenda vile unataka. Amen. When we call upon the presence to go with us, we have to be free. Shingo zetu zikuwe free.
Akikwambia angalia huku, unaangalia. Akikwambia angalia huku, unaangalia. Amen. Praise God. Hallelujah. What made the journey of the children of Israel to become very long, very, very long, ni hiyo kukuwa wagumu katika kuelewa mwelekeo wa Mungu, kuelewa vile Mungu anataka watende katika maisha yao. And this is what is happening in the life of the Christians today. Amen. We know our God saved us. Hallelujah. Vile tu Mungu aliokoa wana wa Israeli kutoka Misri, ndivyo alituokoa pia sisi kutoka katika dhambi. Vile wana wa Israeli walikuwa slaves huko Misri, ndio pia sisi tulikuwa slaves katika sin. Amen. And when Jesus came and saved us, we began this journey of salvation, coming out of this slavery and becoming the slaves of righteousness. But time is coming, kwa sababu maisha yameanza kukua magumu kidogo, tunapata ugumu katika safari, tunaanza kutamani tena kurudi kule Misri. Vile watoto wa Israeli walikuwa wanaanza kulalamikia Musa, wanamwambia hata ni heri tungekufia tu huko katika mikono ya Bwana kule Misri, penye kulikuwa na nyama. Why? They are not ready to persevere. Amen? To persevere the consequences of the journey. Safari si rahisi. Safari ukienda kuna milima na mabonde, kuna mambo utakutana nayo yatakuzuia kusonga mbele, but you have to persevere and keep moving. You don't have to think about where you came from. You don't have to think about the past. You just have to keep focusing. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Another verse that proves our life's a journey and we have to keep trusting in the Lord is Proverbs chapter number 3, verse 5 and 6. We will not read that. You will read at your own time. Ambayo inasema we should trust in the Lord with all our hearts and he will make your paths straight. Amen. When we do not trust in the Lord, when we do not believe in the Lord, our paths might have a lot of difficulties ambayo hatutawezeshwa kuenda peke yetu. Lakini tukiamini katika Bwana ilivyoandikwa katika Mithali 3:5 na 6 ya kwamba tukimwamini katika yeye njia zetu atazinyoosha. Amen. Hallelujah. Na Mungu anapokuweka katika safari ya kuambia you have to use this route, he has a reason as to why you have to use that route. The problem with the children of God is that we look at the things with the mortal eyes and we fail to understand the will of God in our lives. Na ndio sababu unapata safari imekuwa ngumu, tumetoa jasho mingi na hakuna kazi tunafanya because we are trying to fight with the will of God in our lives. We are trying to fight with the purpose of God in our lives. In this motion, in this journey of salvation, we have to trust in our Lord. For the Lord is the beginning and He is the end. He knows where we began from. He knows our destination. He has a purpose for our life. But if we don't trust in Him, ndio sababu utapata tukikutana na mawe kidogo tunajigonga tunaanguka. Tukikutana na kitu kidogo tunajigonga tunaanguka. Kwa mfano, kusengenya ni kitu imefanya mtu uache wokovu. Praise God. We said salvation is a journey and we have to keep moving. Sasa wewe wakati unasengenywa, hiyo ni kitu ya kufanya uache wokovu. And you know, watu wa Mungu, makosa mengi huwa tunafanya ni kwamba huwa tunaokoka tukiwa kanisa, alafu tukiwa huko nje tunakuwa watu wengine tofauti. And this is how we are feeling in this journey.
That we think the presence of God, we have to be with it when we are in the church. In the church, pastor alisema hata kunguni ikianguka kwa shati unaitoa unaiweka chini inaenda. Lakini ukiwa kwa nyumba unaifinya unaiua. Kwa sababu gani? Hapa kwa church uko mtakatifu. Amen. This is how we are failing. Nakumbuka Bishop pastor kutoka Mombasa alikuja hapa akaita mwalimu na mzazi kuwauliza kuhusu watoto wao. Upate mtoto wako anatembea na mtu anavuta bangi, utafanya nini? Nilikuwa nasikia nitamwambia umwelekeze akuwe katika njia sawa, akuelekeze. Lakini in reality mzazi ukutane tu na mtoto anatembea na mtu anavuta bangi. In reality, tutoke sasa hapa kwa kanisa penye watu wote wanatuona. Amen. In reality, ukutane na mtoto anavuta bangi, anatembea na mtoto wako. Amen. This is one of the examples I'm trying to imply that in this journey tusikuwe tu katika safari ya wokovu wakati tuko kwa kanisa. Tunakuwa watakatifu. We know how to think right when we are in the church, but when we come out of the church, we become something different. Hallelujah. We have to trust in the Lord in this journey. We have to be right. We have to be right with Him in everything that we do. Ndio hii safari tutafika mahali. Lakini wakati tunaokoka tu tukiwa kanisani, tunakosea. Wakati tunaokoka tukiwa mbele ya washirika wenzetu, tunakosea. We have to be righteous everywhere we are. We have to be right with our God everywhere we are. Tukiwa kule kazini, tukiwa mahali popote pale, we have to stand very right, trusting in God to make our paths very right. Ndio we will make it to the other side. But if we do not do that, tutakuwa tunakuja mbele za watu wanatuona tumeokoka, but when we go back there penye hawatuoni, we are something different. And this is why our God is speaking unto us through the scriptures that they have spoken with their mouths. They say how much they love me, but inside of their hearts there is no love. Amen. Hallelujah. Our necks are stiff, are stiff, are stiff. We are focusing out to this world. Tuna focus katika watu ambao tunaona. Tumejifunza mafunzo ya watu wa ulimwengu huu. Hatutaki kufanya mambo ambayo Mungu anataka ndani yetu. Katika safari hii hatutoboi. Amen. Hallelujah. So this morning, we have that tendency of listening to the word of God na tunasema tumebarikiwa, but baada ya kutoka nje ya mlango and these things vanish inside of us. The word of God, when we hear it, it has to dwell in us, to dwell in our minds, in our hearts, and keep speaking it wherever we are. Let the world understand that we are the people of the way. People that are heading somewhere in the kingdom of God. This is how we are meant to live. And if we trust in our God, God will make our paths straight. Anasema hata milima ataifanya iwe tambarare. Amen. Vita atakutana nazo barabara. Unajua, God sees battles before we see them. Amen. Hallelujah. Amen. This reminds me of the scripture in Exodus. Wakati wana wa Israeli wanatoka pale, wanatoka, I think it is chapter 17. Tutasoma hapo Fidel. Not 17, not 17, but 13 verse 17.
Kutoka 13 mstari wa 17 inasema hivi: Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuachana watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Amen. Sometimes God leads you into the way that seems to be long. Amen. Katika safari ambayo ni ndefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile safari ya karibu ashaona vita viko pale. Ndio anachukua another route. He takes you to another route. The route that is safer. But kama wanadamu tunaona hii route inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Kwa mfano, ile route ambayo aliwageuza hivi kuwapeleka ilikuwa bahari mbele yao. Amen. Wakaangalia Musa wakashindwa, kwani huyu Mungu wako anatuelekeza wapi? And these are the questions we ask ourselves today. Wakati Mungu ametuondoa katika njia ambayo ni ya battles, njia ambayo imejaa vita, anatuelekeza kwa njia ambayo ni njema, ingawaje hatuioni, but he is coming to make it. Alafu tunaanza kulalamika, tunaanza kujiuliza, is God purposing to destroy us? Kwa sababu kama anatuambia twende huku na Wamisri ndio wale wanakuja, is he purposing to destroy us? Wakasahau tena ni Mungu ambaye aliwatoa huko Misri baada ya kupigana vita mbalimbali na Farao akamshinda. Wamesahau ni yeye ambaye amewafikisha hapa, anawaambia watumie this route. Wanaona ni Musa anajaribu kuwaleta hapa wauawe. Amen. This is the life we are living today as Christians. We forget every now and then. When we are meant to trust in our Lord in every step that we make, we forget because of what we see ahead of us. Amen? Hallelujah. Praise God. We are talking about the journey. We have to keep moving in this journey. Na vile nilisema, I'm a leaf that is not falling far away from the tree. We are still focusing about the presence of God going with us. So there is no way you will go with the presence of God when you don't have trust in that presence. And anyway, you cannot go with the presence of God when you don't know that presence. Amen? Who can tell us what this presence is? Uwepo ambao uko katika Exodus 33 verse 15. If the presence go not with thee, carry us not up hence. What is this presence? Amen. Fidel.
The Holy Spirit of God.
The Holy Spirit of God. The presence of God. Amen. Msiniambie tunaambia uwepo wa Mungu ende nasi na tujue uwepo ni nini. Amen. Someone with a different idea. What is this presence? Amen.
Uwepo wa Mungu, from what we read in the book of Exodus chapter 33 verse 15, ilikuwa ni wingu, lakini mtumishi wa Mungu pia alifafanua zaidi, ikajulikana kwamba lile wingu lilikuwa ni Yesu Kristo. So it means nitasema ni Yesu Kristo.
Amen. Amen. Anyone with a different idea? Amen, Pastor.
Praise Jesus.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu walipoambiwa waende Yerusalemu wakangoje Roho Mtakatifu. Walipokuwa Yerusalemu, Roho Mtakatifu aliwashukia. So mimi naweza sema kwa saa hii Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza.
Amen. Praise God. Amen. I think that helps us, some of us ambao tulikuwa tunaita tu uwepo wa Mungu, lakini hatujui tunaita nini. Unajua inakuwa very bad. Ni kama kwenda kwa msitu kuwinda.
Kitambo nilikuwa nikiwinda ndege tukichoma tukikula. Umeenda kuwinda, uko na jiwe mkononi, alafu unaona ndege msituni kidogo hivi anaingia ndani ya kichaka, alafu wewe unachukua hii mawe unarusha huko ndani ya kichaka, but you're not sure where that bird is. Amen. That is a very big, big mistake that we are doing as the children of God. Tunabahatisha tu, tunabahatisha, and this is why things are not happening in our lives. We are not sure of what we are doing in the house of God. It is very bad that we are calling upon the presence of God, but we don't know this presence. We are telling the presence of God to go with us, but we don't know how that presence can go with us. Amen? Hallelujah. From what we've heard, the answers that we've received, tumepata ya kwamba uwepo wa Mungu ni Yesu Kristo, uwepo wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni Mungu. Amen. So the presence of God is God himself. Hallelujah. And this is why he is telling the children of Israel in Exodus 33 that I will not go with you, because when I go with you, I will destroy you. Nitawaharibu. Amen. So when we call upon the presence of God in this journey, we have to be sure that when he go with us, he will not destroy us. Kwa sababu tukienda na yeye atuharibu. Amen. That is very bad. When we go with the presence of God, it has to lead us into the right path. It has to lead us up to our destination. But if we don't submit, if we don't accept this presence, this God to take control of this journey, hatutafaulu. We will break in the way. Praise God. Hallelujah. We have to let the presence, we have to trust in God. We have to trust in Him. Kama vile Joshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. And we have seen great things that God was doing to the children of Israel through Joshua, winning battles, overcoming, taking over the cities. Amen. This is how we are meant to be living today. We are meant to dominate every land that we step in when we have that presence in us. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let's know the reasons of the motion or the reasons why the journey is there, the reasons we can move from this place to another. Amen. And as I said, we will have more examples from the children of Israel wakitoka katika Misri. Pastor told us that this journey of the children of Israel from Egypt is an implication of what salvation today is. Inaonyesha tu wokovu wa leo ulivyo. So that is where we will have a much focus. Exodus chapter number 3 verse 7. That is where we find our first reason of motion.
Amen. Kutoka 3 mstari wa 7 inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Amen. When we read the verses before that and the chapters before that, we find that the children of Israel kule Misri, tunajua walipelekwa kule na Yosefu. Ikafika wakati Joseph akafa, na yule mfalme ambao alikuwa anatambua Yosefu naye akafa. Kukakuja na mfalme mwingine ambaye hakuwa ana recognize kazi ambayo Joseph alifanya pale. So akakaa ndani yake akafikiria, akasema, These people, wana wa Israeli, wanazaliwa zaidi na ni watu ambao wako na nguvu na wanaongezeka kila mara kila mara. Itafika wakati watu hawa wataungana na adui zetu, wakati vita itainuka na watoroke waende. So mfalme ule akatafuta mbinu, he looked for a way ya kufinya hawa watu wafeel wako inferior, wafeel they are not strong enough, wafeel they are not able to do anything against the Egyptians. Ndiye akainua the slavery, akaanza kuwafanyisha vitu ngumu ngumu, kazi ngumu ngumu, kazi ngumu ngumu. Lakini hata katika hayo yote walikuwa bado wanaongezeka tu kuzaliwa, kukua wengi, kukua wengi. And that is when alileta sheria ya kuua kila kijana ambaye anazaliwa wa kiume. Amen. So in that process, wakati vijana wanauawa, wazazi wao wanakuwa wanatumika zaidi, wanaumia katika mateso, wanalilia Mungu kwa sababu ya ile hali ambayo wanapitia ndani. Amen. They became slaves in Egypt, suffering, doing a work that is beyond the limit of man. Amen. Na wakawa wanamlilia Mungu katika hali hiyo, wanamlilia Mungu awaondoe katika mateso hayo. Amen. So we find that one of the reasons that can make a man leave one place to another is because of suffering. Yale mateso ambayo unapitia, maumivu ambayo unapitia ndani yanakufanya unaondoka katika nafasi kwenda nafasi nyingine. Kwa mfano, wengi wetu hapa si wazaliwa wa hapa. Tulitoka kule tulikotoka kwa sababu ya ile hali ambayo tulikuwa nayo, ili tuje hapa tufanye nini? Tutafute hali ambayo ni njema kidogo, hali ambayo ni nzuri, hali ambayo itafurahisha, afadhali maisha yetu yafanane vyema kuliko yalivyo. Amen. So this is what happened to the children of Israel. They were suffering, doing a lot of works. Alafu imefika wakati mpaka watoto wao wanauawa. Wakamlilia Mungu, tuokoe. Wakamlilia Bwana, tuokoe. Amen. And this is when God chose Moses and he prepares him for this work. Hallelujah. So the journey of the children of Israel from Egypt is because of God's intervention. Wakati Mungu ameintervene katika ile hali ya maumivu yao, as he says in 3:7, ya kwamba nimesikia kilio chao, nimesikia mateso yao, huzuni walio nao, nimekuja sasa kuwaondoa pale ndani, kuwaondoa katika hiyo mateso, niwapeleke katika nchi ambayo niliahidi mababa zao. Amen. Hallelujah. Hallelujah. As I said, this journey refers to this today's salvation. Amen. Hallelujah. Hata sisi wanadamu kabla tufanyike vile tulivyo leo, wale ambao tumeokoka tulikuwa slaves of sin. We were slaves in sin. Na you know a slave, Biblia inasema a slave hana nafasi ndani ya nyumba ya master wake, lakini pale ndani hataishi milele akitumika tu. Na unajua slave akifanya kazi halipwi. Kukuwa slave na servant are two different things. A servant is paid, a slave is not paid. Slave anatumika tu, kazi yake ni kutumika. So we were the slaves of sin. We sinned bila control, bila kujizuia. Na huwezi amua that today I'm not sinning because you are a slave. Chenye your master anakuambia ndio chenye unafanya. Hallelujah. This is the life we were living before Christ came for us. We lived in sin. We were slaves of sin. We were meant to be destroyed because of this sin. Tulikuwa tunaangamia polepole kwa sababu ya hii dhambi, na tulikuwa tuangamie mpaka milele kwa sababu ya hii dhambi.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Vile wana wa Israeli walipokuwa wakitumika na Wamisri, ndivyo nasi tulikuwa tunatumika na mwovu shetani katika hali ya kutenda dhambi. Amen. Hallelujah. When you are a slave, you don't make decisions for your own. Hauwezi amua. Chenye master wako anakuamulia ndio unafanya. So shetani anaamulia wale watu ambao hawajampokea Yesu Kristo kutenda dhambi, na wanatenda kila mara, wanatumika kama kitambaa na wapanguzia uso, anatupa huko. These are the people who have not received Christ Jesus. But for those who have received Christ Jesus, the Bible says we have been set free and we are free indeed. And when we are set free from the slavery of sin, we become slaves of righteousness. Amen. Hallelujah. So righteousness is not an option unto those who have been set free from the slavery of sin. Amen. Roho wa Mungu atusaidie tuelewe hili. Watu wa Mungu, sisi waliookolewa, walioamini katika Yesu Kristo, hatuna option nyingine ila kutenda tu utakatifu ndani yetu, to be righteous. Hallelujah. We are meant to live life that is precious, life that pleases our God, life that is righteous. That is our mandate right now. We have no option about that. So if you are sinning and you are born again na haupati kuelewa ya kwamba umetenda dhambi, then there is a possibility that you are still a slave of sin. And there is a possibility that you are not saved. And there is a possibility that in this journey you're not walking with God. And there is a possibility that there is no presence of God in you. Na hiyo presence ikijaribu kukuja tu karibu na wewe, itakuharibu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. This is the truth that we should know as the children of God. Amen. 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 We should live life that is precious in this journey, ndio tupate kufika mahali ambapo tunaelekea. Hallelujah. Praise God. We should prepare our hearts for the presence of God to dwell in us, ndio tupate kuelekea mahali ambapo Mungu anataka tuelekee. Katika Zaburi za Daudi, neno la Bwana likauliza ya kwamba ni nani atakayesongea karibu na uwepo wa Mungu katika hema la utukufu wa Mungu, katika mlima ambao umejaa utukufu wa Mungu? Who will ascend unto that place that is full of the presence of God? It is only those who are pure in their hearts that will ascend the praises of God. Amen. So if our hearts today are not pure, there is much possibility that the praises that we are calling upon to go with us in this journey will not go with us. Because our hearts are not ready to carry this presence. Our bodies are not ready to carry this presence. The Bible says in the epistles of Paul to Corinthians, ya kwamba, do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? Amen. And we have to keep them holy. We have to keep them holy for the presence of God to dwell in us. Amen. When we call upon the presence of God to dwell in us, we have to make sure that inside of us there is holiness.
Hallelujah. Praise Jesus. Lazima tujitoe sisi wenyewe, tujikubali katika safari hii ya kwamba we can only make it when we have God in us. We have to accept that everything we do, we can do it when we have the praises of God in it. And we have to make ourselves right. We have to make ourselves righteous so that the praises of God can have a place in us. We should not just call the praises of God in vain, because when we are not right with God, the praises will not come with us unless we want to be destroyed. Praise God. Praise God. Amen. Time imetuacha. Time imetuacha. So amen, amen, amen. Some of the things that we encounter as we keep moving in the journey, vitu ambazo lazima tukutane nazo katika safari. One of the things that we must encounter is the battles. Ni vita. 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 Wapendwa, vita. Kwa wale ambao wanafuatilia vitu za Fideli za mtandao, recently amekuwa akituwa encourage akituambia kwamba ile siku ambayo ulisema tu ya kwamba I have accepted Christ Jesus as my savior, umefungua vita, umeanzisha vita kati yako na shetani. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. And this is the journey we are in now, a journey full of battles. Kama wewe ni Mkristayo ambaye umeokoka, umemtambua Yesu Kristo, and you're not fighting any battle. Amen. Jichunguze vizuri. Jichunguze vizuri kwa sababu we are living in the world that is not our home, world that is our enemy. Everything we do in the house of God today as we live, they are against the world. So the world is against us, na watainuka kila siku ni kwa ajili ya kutupiga. So in this journey, we are in the battlefield. And we are not meant to rest. Day and night, we have to keep fighting for this journey to be accomplished. The Bible says that the kingdom of God has suffered violence. It is only those who are strong that will take over, that will reign, that will dominate. Amen. So as we are living in this journey of salvation, we have to understand that this life that we are living, the life of salvation, is a battle. We don't have to sleep. We have to keep fighting day and night. And the Bible says that the battles that we are fighting are not the battles of the flesh and blood. Hallelujah. Wapendwa, vita ambazo tunapigana si vita za mwili, za nyama na damu. If you're still fighting those battles, you still have a very long way to go. Na kama unadhani mwenzako kukusengenya ni vita ambazo unafaa kupigana nazo, you still have a long way to go. Wakati unakasirikia mwenzako kwa sababu alinena jambo ambalo lilikuumiza roho, you still have a long way to go. This is not the battle that you are meant to be fighting. We are meant to be fighting with the leadership, with the principalities, with the leadership of the darkness of this world. We are not meant to be fighting our own brothers. In the church, we are having enemies sitting in the same church, and they call themselves born again. Is this the battle we are fighting?
Wewe umekaa hapo na ndugu yako anadhani ni rafiki yako, anadhani ndugu yako, lakini wewe ndani yako uko na hasira na yeye. Kuna watu hawasalimiani ndani ya kanisa. Do you know what you're doing? Hallelujah. Are you walking with God? We are calling upon the presence of God to go with us. Wewe ukimchukia ndugu yako, are you walking with God? Ati mimi huyu aliniboo. Amen. Tunafanya watumishi wa Mungu wanahubiri injili ya Sunday school kila siku. Ati usimchukie mwenzako, umpende jirani. Hiyo ni injili ya kuhubiri tukijirudia kweli? It is because we are not ready to go with the presence of God. We are not ready to renew our minds, to transform ourselves, to live the life that pleases God. We keep complaining day and night like the children of Israel, complaining to Moses every now and then. Many died. The journey became very long because they did not allow God to lead them. And this is how we are living today. Tumeokoka, hatujaokoka, hatujui tumeokoka ama hatujaokoka. What are we? The Bible says we should not be lukewarm. We should be either hot or cold. Kwa sababu tukikuwa lukewarm, God will spit us out. Children of God, we are living in the battles. And we should understand that shetani akitaka kuharibu kanisa, anaanza kupiganisha ndugu. Anakuchokoza wewe, anajua ukishikana na huyu mtasimama muendelee, so anajaribu kuwatenganisha. So these are not the battles that we should be fighting. Fighting your brother, fighting your friend. We should go to our knees, fight with the devil. As it is written in Ephesians chapter number 6, verse number 10 up to 20. Tunaongozwa vile inafaa tupigane katika hii vita. Kabla uingie kwa vita umefaa kujiandaa aje. Amen. Hallelujah. So we should focus not unto our brothers as our enemies. We all know that God made us all and He looked at us and said we are good. Amen. We were all made in His image. There is no way God will make us in His own image and make us enemies again. So as we are living in this journey, we should love one another. From the inside of our hearts, we should love one another. Not with the words of our mouths, but from the deepest of our hearts, we should love one another. If we want to move with the presence of God, we should stop complaining every now and then. We should not. Amen. Mungu atusaidie tuelewe hili ya kwamba kama tumeokoka, tumeokoka. Hatujaokoka tukiwa kanisani, alafu tukifike kule nyumbani hatujaokoka. Kule kazini hakuna mtu anatambua wewe unamjua Yesu Kristo ama hapana. Kule penye uko, penye unatembelea, hata mtu akisikia unasema Bwana asifiwe, anashangaa huyu amesema nini? This is not the kind of journey we are meant to be living. We are meant to live life that Mungu akikaa pale juu anakuangalia hivi, anakuona kama Yobu, anauliza shetani, umenionea Yobu? Kwa sababu gani? Irrespective of the challenges, of the situations where you are, whether you have it or not, your focus is still on God. Your love is still unto God. You're not changing because things are changing in the world. You're not changing with generations. You're still living to proclaim that God is the Lord of your life. Hallelujah. Hallelujah. The same implies to worship. Na ime happen na imetusumbua sana Wakristo ya kwamba tumejua wakati tunasimama hapa, watu kadhaa wanasimama hapa, alafu wanatuambia tuinue mikono, alafu wanaimba wimbo tukirudia. So that is what we are calling worship according to us, ya kwamba tunatoka huko kwetu tunakuja kwa kanisa kuworship. Hey. Praise God.
The worship that pleases our God begins from the heart. And that is why in Romans chapter number 12, beginning from verse 1, the Bible tells us not to conform ourselves unto the things of the world, but to transform ourselves by the renewal of our minds. Amen. We should renew our minds if we want to worship God the way it pleases Him. When we renew our minds, Bible inaendelea ikisema hapo chini ya kwamba we should present ourselves as a living sacrifice. And this is the worship that is acceptable before God. Praise God. Hallelujah. We are talking about the journey. We are in the journey. We all know that. And this journey, we are heading somewhere. So, in this journey that we are heading somewhere, without God, without being right with God, our journey will be so, so long with a lot of complications in it. But if we just allow God to take over, if we present ourselves wholly before God, withholding nothing in us, we shall make it to the other end. Amen. So worship begins from the heart, not on the lips. If you sing a very powerful and emotional song that breaks every person into tears, that is not an implication that you're now worshiping in truth and spirit, that you are now worshiping in a way that is pleasing God. Worship begins from the heart. You first have to present yourself as a living sacrifice. Sanctify yourself. Make yourself pure. Make yourself holy for the presence of God to dwell in you. A worship that carries not the presence of God, that is not worship that is acceptable before God. So watu wa Mungu, tuache kukua kama watu wa ulimwengu huu. Tuache kukua kama Wafarisayo ilivyoandikwa katika maandiko, tunafanya vitu ili watu watuone. Katika safari hii, we should not focus on men. The Bible says in Colossians chapter number 3, amen, that since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is, seated at the right hand of God. We have to raise our focus unto the things. Hallelujah. Hallelujah. Praise God, wapendwa. Sisi watu ambao tumeokoka, watu ambao Tent of Jesus tumeita uwepo wa Mungu uende na sisi, watu ambao tunataka safari hii tuendelee na Mungu, watu ambao tunaona tumekubali ya kwamba bila Mungu hatutaweza. We should not joke with God. Mungu si mwanadamu. The Bible calls him in Hebrews, I believe it's chapter number 13, ya kwamba he is a consuming fire. Amen. Chapter number 12, verse 29. He is consuming fire. And he consumes the wicked. So anytime righteousness is not in you, wickedness is in you, you will be consumed. If we want to go with the presence of God in this journey, we should let ourselves right. Tukubali tu uwepo huu. Tujifanye tuwe tayari kwa sababu ya uwepo huu. Tuache kubahatisha. Amen. Tusimame.